Moja kati ya miji ambayo ina historia ya kipekee sana hapa Tanzania ni pamoja na mji huu ambao nimesimama sasa hivi, na si mji mwingine, ni mji wa Kilwa. Leo na ripoti moja kwa moja kutokea Kilwa, na nina ripoti kutokea hapa kwa sababu ya historia ya mji huu. Nimepita hapa na nikaona nisimame hapa walau kwa muda mfupi, nikuletee walau kidogo historia ambayo mimi nimeipatapata kidogo kuhusiana na mji huu. Huu ni kati ya miji pekee sana duniani kwa sababu kwenye historia inasema kwamba ni kati ya states au mji ambao ulifanikiwa kuwa na sarafu yake. Yaani Kilwa ndo mji pekee ambao zamani kabisa, zamani za wakati wa utumwa, mji huu ulifanikiwa kuwa na sarafu yake. Lakini mimi naachana na hilo, na leo nipo kwenye historia ya kisiasa zaidi. Huu mji una historia pekee sana ya kisiasa kwa wanasiasa wetu wa hapa Tanzania, na si siasa ya upande mwingine, bali siasa ya ubunge. Yawezekana kuna watu ambao unawafahamu kwenye mitandao ya kijamii ambao wapo kwenye taasisi kubwa sasa hivi, lakini ufahamu historia zao wanakotokea na mambo waliopitia. Sasa kupitia mimi hapa leo unaweza ukawafahamu watu hao na ukafahamu kwamba pengine pamoja na kwamba watu hao wanaongelewa sana kwenye taasisi zao na unaona wametulia, sio kwamba ndo mara yao ya kwanza, ila wameishazoea na wameshapitia vitu vingi sana, na moja kati ya sehemu ambazo wamewahi kupita ni mji huu, mji wa kipekee, mji wa Kilwa. Kwa kama hujui, mji wa Kilwa ulikuwa una mgombea mmoja alikuwa anajulikana kama Kingunge Ngombale Mwiru. Nadhani kwa watu wengi sana ambao watakuwa wanafuatilia siasa za Tanzania, jina la Kingunge Ngombale Mwiru litakuwa sio jina geni kabisa kwenye masikio ya Watanzania. Sasa huyu jamaa ni moja kati ya wabunge, au huyu mzee niseme, kwa sababu nitakuwa namkosea heshima kwa namna moja au nyingine. Ni moja kati ya wabunge ambao walitawala kwa muda mrefu sana kwenye jimbo la Kilwa, na ni jimbo ambalo kwa taarifa nilizozipata sio la kispoti spoti. Huwezi ukatawala tu kama unavyotaka wewe na hupati nafasi hivi hivi. Lakini pia ni moja kati ya eneo ambalo limebarikiwa na kila kitu. Unaambiwa kwamba ukiwa hapa Kilwa kuna eneo ambalo unaweza ukalima zao la aina yeyote ile bila kutumia mbolea ya aina yeyote ile, na zao likastawi usiamini, na zao likawa bora kuliko zao lolote lile ambalo linatumia mbolea nyingine ambazo zimetengenezwa viwandani. Sasa turudi kwenye siasa. Kingunge Ngombale Mwiru ni jina ambalo si geni kwa Watanzania wengi. Ni jina ambalo nadhani asilimia kubwa ya Watanzania wanalifahamu, si ndio bwana? Huyu jamaa amekuwa mbunge kwa muda mrefu sana, na ilifikia sehemu yeye mwenyewe akaamua kuachana na ubunge. Sasa kilichofuata baada ya mzee Kingunge Ngombale kuachana na ubunge au kuacha kugombea ubunge kupitia jimbo la Kilwa ndicho ambacho kinazidi kuitia sijui niseme ni doa au ni vipi, ila kinazidi kuwa na msisimko na jimbo hili la Kilwa. Baada ya kuachia mzee Kingunge, kuna wagombea wawili ambao walitokea hapa jimbo la Kilwa kupitia CCM, na wote walikuwa wanataka kuwania kupitia CCM. Na mmoja alikuwa anajulikana kama Chubi na mwingine alikuwa anajulikana kama Mtumbuka. Sawa? Lakini wakati wanawania kugombea bunge hili kupitia CCM, na maanisha kwenye kura za maoni, bwana Mtumbuka alipata ajali. Ajali ambayo alikuwa na gari yake na alikuwa anaelekea bandarini, anavuka na pantoni, sio, akawa anaingiza gari yake. Bahati mbaya sana gari yake ikaingia moja kwa moja kwenye maji wakati na yeye akiwemo. Kwa hivyo hapo stori ya bwana Mtumbuka ikaishia hapo. Watu wengine wanasema kwamba huyu mzee Mtumbuka aliweweseka. Sasa sijajua aliweweseka kwa namna gani, lakini kwa stori nilizozipata ni kwamba hilo ndilo lililotokea kwa bwana Mtumbuka, na hatimaye bwana Chubi akafanikiwa kuwa mbunge. Lakini miaka 5 baadaye bwana Chubi Alikuwa anatetea vile vile kiti chake cha ubunge hapa Kilwa. Bwana Chubi alikuwa anatetea kiti chake cha ubunge hapa Kilwa, na alikuwa na mshindani wake ambaye alikuwa anaitwa Bwana Mpanda. Sasa bwana, kilichotokea huyu Bwana Chubi pia akafariki dunia wakati huo wa kugombea. Akafariki dunia na hatimaye Bwana Mpanda akafanikiwa kuwa mbunge wa Kilwa kwa mara nyingine. Kwa maana uchaguzi, yani baada ya Kingunge, kila ambaye alikuwa anapita mmojawapo ilikuwa lazima aondoke au apate tukio lolote. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba Kingunge amewezaje kukaa muda mrefu sana kwenye wadhifa wa ubunge kwenye jimbo hili, kwa sababu sio jimbo la kispoti spoti, lakini ni jimbo ambalo lina amani na lina kila kitu unachokitaka. Cha msingi tu uwe mkweli, uwe una uwezo wa kuwaridhisha wananchi wa hapa kwa nilio ya pata pata kwenye mitaa ya watu. Lakini pia Bwana Mpanda baada ya kupita ubunge, siku ya kuapishwa kwake, unaambiwa kwamba huyu jamaa alipata upofu. Alipata upofu wa macho, upofu ambao alidumu nao muda wote wa ubunge wake. Yaani alihudumu akiwa mbunge akiwa kipofu. Pamoja na kwamba mwenzie alikufa, lakini yeye alikuja kupata ubunge siku ya kuapishwa akapata upofu, upofu ambao alikaa nao na akahudumu kama mbunge akiwa kipofu. Na huyu jamaa pia hakufanikiwa kugombea awamu inayofuata kwa sababu pia alikuja kufariki baadaye. Sasa baada ya kufariki Bwana Mpanda, awamu ya pili kulikuwa kuna wagombea ambaye mmojawapo alikuwa ni Balozi Machumu, lakini mwingine alikuwa ni Mangungu Murtaza. Yes. Na hapa bwana Mangungu Murtaza ambaye anazungumziwa ni huyu Mangungu wa Simba. Huyu Mangungu wa Simba. Je, unajua kama Mangungu amewahi kuwa mbunge, tena mbunge wa jimbo konki kama jimbo la Kilwa? So hapa kwa bwana Balozi Ali Mchumu na Mangungu, bwana Balozi Ali Mchumu alifariki na Mangungu akafanikiwa kupata ubunge. Kwa hivyo stori ya Mangungu kuwa mbunge ikaanzia hapo. Mangungu akapata ubunge na awamu iliyofuata sasa, baada ya Mangungu kuwa mbunge, Mangungu akapata pia washindani wengine kadhaa. Washindani wengine kadhaa. Na washindani ambao alikuwa anashindana nao kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2015. Naambiwa kwamba mmojawapo alikuwa anaitwa Dr. Lugongo ambaye alikuwa ni mhadhiri kwenye chuo kikuu Ardhi, lakini Mangungu alikuwa mgombea wa pili. Francis Ndulane naye alikuwa ni mgombea. Lakini hapo Dr. Lugongo aliumwa mguu na mwisho wa siku akafariki. Kati ya wagombea wote ya waliokuwepo wakati huo, Dr. Lugongo ndiye mtu pekee ambaye hakufanikiwa kusurvive, alifariki. Lakini Mangungu akashindwa kutetea kiti chake, so nafasi ikachukuliwa na Francis Ndulane. Huyu Francis Ndulane sikumbuki alipewa nafasi gani, lakini nakumbuka wakati wa Magufuli ndiye mbunge ambaye alipewa uwaziri, sikumbuki ni uwaziri wa kitu gani, ila siku ya kuapishwa huyu Ndulane alishindwa kusoma. Alishindwa kusoma wakati wa kuapishwa. Wakati wa kuapishwa alishindwa kusoma huyu jamaa. Na baada ya kushindwa, baada ya hali ile kumtokea pale, Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli aliamuru kwamba huyu jamaa nafasi hiyo asitishiwe na achunguzwe vyeti vyake vizuri. So story ya Ndulane kuwa waziri ikaishia hapo. Hilo ni jimbo la Kilwa na vituko vyake tangia mzee Kingunge Ngombale aliachie, lakini mzee Kingunge Ngombale ndiye mbunge ambaye amekaa muda mwingi zaidi kwenye Amekaa muda mwingi zaidi kwenye ubunge au ameshikilia nafasi ya ubunge kwa muda mwingi zaidi kwenye jimbo hilo, na mpaka amekuja kuachia kwa hiari yake mwenyewe. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Na leo nilikuwa ninakuletea story hiyo kidogo kwa sababu nilikuwa ninapita maeneo haya, maeneo ya Kilwa, na nikaona si vibaya nitafute historia kidogo walau ya siasa ya eneo la Kilwa nikuletee wewe ili ulifahamu walau kidogo, mimi na wewe tuwe tunalifahamu jimbo hili la Kilwa. Sijafuatilia sana kuhusu uchaguzi wa mwaka huu, lakini nadhani nikipata update yoyote, kwa sababu naona CCM ndo wako kwenye kura za maoni, nadhani Jumatatu wanatimiza wanafanya kura za maoni. Nadhani nitakuletea pengine kama kuna update mpya, kama kuna historia ya aina ile ile inaendelea, basi mimi nitakuletea hapa. Mimi naitwa VinX5 G Official. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe and then tunaenda sawa. Matukio kama haya utakuwa unayapata hapa hapa The Scope 2. Asante sana.